Gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa ya Alhamis ya Agasti mosi mwaka 2019. Tumeanza mwezi mpya vizuri kabisa na matumaini yangu mzima wa afya njema. Na kukaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi kubwa za leo, ni kukumbushe kwamba leo zimebaki siku 7 mpaka kuanza kwa mkutano wa SADC ambao utafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Sisi tutaendelea kuupdate kuhusiana na kile kinachoendelea mpaka mkutano utakapokuwa umekwisha. Endelea kuwa pamoja nasi. Naanza na gazeti la Daily News. Kurasa wa mbele una habari kubwa inayosema hospitali ya Muhimbili ipo tayari kuhudumia wajumbe wa mkutano wa SADC. Ni habari kubwa hiyo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia TIRA yaanzisha njia ya kuinua pato la taifa litokanalo na sekta ya bima. Ni nyingine pia hiyo, ndani wake inapatikana humu. Kampuni ya kigeni yaagizwa kurudisha kwa muuzaji line za usambazaji wa umeme zilizo chini ya kiwango. Ni nyingine pia hiyo, imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Terminal 3 ya uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kuzinduliwa leo, tayari kuanza kuhudumia wajumbe wa SADC. Pia ni habari nyingine hiyo kubwa. Na watu 6 wafariki ajalini kwenye ajali ya gari huko wilayani Tarime mkoani Mara. Habari hizi zote utasoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani kubwa ni Nagai ya Japan laitia nguvu timu ya Olympic ya Tanzania itakayoshiriki michezo ya mwaka 2020. Lakini pia nyingine ya michezo ni Simba yatangaza mradi wa jezi wa thamani ya shilingi milioni 600. Yanga ya nasa kifaa kutoka Kongo anaitwa Molinga. Na nyingine ni Tanzania uso kwa uso na Misri kombe la ubingwa mpira wa kikapu wa vijana. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele unaongozwa na habari kubwa inayosema Waziri Lukuvi aingilia kati kiwanja cha Wakatoliki. Tutasoma undani wake humu. Lakini pia serikali yamwaga ajira kwa madereva 400 ni nyingine hiyo. Auawa baada ya kumuua baba yake mzazi ni kisa kingine ambacho pia utakisoma humu kwenye gazeti hili la leo. Makusanyo TRA yafikia trilioni 16 ni habari nyingine hiyo. Lakini kwenye michezo na burudani habari kubwa inasema vijana watakiwa Taifa Stars na Simba kulamba milioni 900 ni nyingine hiyo ya michezo. Somalia kuchezea Zanzibar na Nagai kuiandaa Tanzania Olimpiki 2020 yani. Ukipata nakala ya gazeti hili tusoma habari hizi pia kwa undani kabisa kwenye kurasa zake za mwisho. Ukinunua magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo utahabarika kwa habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya na kushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti wa leo. Siku njema kwako na mwezi mwema kwako.